DESAMOO bwana, mimi nataka ulichambue goli la Gibril Sillah.
Kwanza yule anaitwa Mfalme Gibril Sillah. Gibril Sillah au unaweza kumuita antibiotic Gibril Sillah. Vyovyote unavyoweza kumtaja unamtaja tu. Ni moja ya magoli bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu.
Yeah. Goli la juzi.
Goli bora sana. Ubora wake unakuja kwa sababu mbili.
Ya kwanza.
Kwanza, ndio goli ambalo limepoteza clean sheet ya Yanga. Pili, ndio goli ambalo limesababisha Yanga waache pointi 3. Umenielewa? Lakini jinsi Gibril Sillah alivyokuwa anapiga ule mpira kwenda kwa Diarra, kile ambacho Diarra alikuwa anakiona, alikuwa anamuona Simba namna
Alikuwa anamwona?
Simba namna yule bwana, kama umeangalia game vizuri,
Mbona mashabiki walikuwa waoni?
wao hawaoni.
Na sisi tulikuwa hatuoni.
Sasa si mimi na D mbili. Mimi na D mbili. Ngoja nichambue kidogo ili uweze kuelewa. Mechi ile ya tarehe 19 ambayo Simba tulicheza na Yanga, wakatufunga goli la kutoka lile. Unalijua lile goli la kutoka lile? Lile goli la kutoka. Sasa jana Yanga wana tabia moja hivi, huwa wanaekaga nyavu golini, nyavu wanaweka nyingine.
Nyavu wanaekaje?
Wanaziweka nyavu ambao nyie mkiangaliaga mpira hamuoni, lakini wanaweka nyavu Yanga. Yanga anaweka nyavu.
Do.
Yaani pale golini kuna kuwa na magoli mengine. Hii mechi ya Yanga na Azam hawajaloga. Nilikwambia Yanga hii bila marefa, bila majini, bila bahasha, haki bini haki, hawezi kupata matokeo. Mpaka sasa hivi wangekuwa na pointi 4. Mpaka leo hii Yanga angekuwa na pointi 4. Na yule bwana Arajiga yule, Mungu amweke. Arajiga. Mungu amweke Arajiga. Haki bini haki. Yanga wangekuwa na pointi 4. Sasa tabia yao ya kuweka nyavu ndio pale tulipokaa na Azam tukawaambia, sikilizeni nyie, acheni kuwa wajinga. Mjinga kwenye kwenda sio kwenye kurudi. Umeelewa? Magoli ambayo Yanga wamekosa ndio ile nyavu liko.
Kwa hiyo Azam wakapiga mapigo yale.
Sisi wenyewe si wametuwekea ile Ateba, kuna mali alipewa hilo, nakumbuka ile. Akataka kumfinya Diarra, nyavu hii hapo ikaja.
Kwa hiyo ile ya kudaka Diarra hiyo.
Nilikuwa kudaka Diarra ile save aliyofanya ile sio nyavu ndo zilidaka.
Do.
Nyavu. Yaani goli la Gibril Sillah kwanza anatakiwa awekewe sanamu pale Chamazi Complex. Ukiingia utambulisho wa Chamazi huo ni Gibril Sillah. Alafu yule bwana Diarra awekwe kwa udogo. Yule awekwe kwa udogo. Alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Kwa ule mshuti akata anapigwa
Anamwona Simba namna hii.
Diarra.
Akatulia kwanza, akachukua chupa ya maji akanywa, akaona mambo yasiyo magumu, nikaacha roho bure hapa. Lakini hata hivyo bodi ya ligi iweke utaratibu ambao sasa hivi wachezaji watakuwa wanasachiwa zaidi wanavyowasachi. Huko tunapoele Yeah!
Red card kwanza ile ya backup tu.
Chukua baba, chukua tano kaa nazo, chukua tano kaa nazo.
Red card ni sahihi ile.
Clear red card. Kwa sababu yule bwana yule Koplo, wanamuita Koplo Baka.
Kamanda.
Sasa hiyo ndio shida ya kwamba wewe kuwa askari huku unacheza mpira. Yule bwana matukio mengi ya kivita yalikuwa yanamjia kichwani. Matukio ya kivita alizopewa kupigana, majukumu yake ya kazi. Wakati yuko pale uwanjani akasahau kama mechi imeanza. Umenielewa? Anakuja kutahamaki yule nani anaitwa nani? Subi nani yule?
Saaduni.
Saaduni. Anakuja kutahamaki, akamwangalia na vile nywele zake zilivyo, akajua tayari mhalifu. Akataka kumwaresti, ndio akamng'ang'ania mabega. Ule ni ukamataji wa kiaskari, sio kimpira. Ule ni ukamataji wa kiaskari. Yaani wakati wanakimbizana, na moja makosa magumu, askari akikukimbiza anatumia njia yoyote kukudhibiti, kukuaresti. Kwa hiyo akamuaresti yule. Amemfikisha chini, ndio anajua toba ni dabi ya Azam na Yanga tayari. Ndio maana alivyopewa ile red card alifanya hivi. Jamani, mnunuie lazi, nilijua niko kwenye mafunzo.
Sio hiyo alipata kadi ya timu ile.
Alafu pale sisemi mambo mengi. Yanga watapoteza mechi hapa, mtaniita tena.
Ngapi?
Yanga watapoteza hapa kwenye ligi za kutosha, na hiyo ndo michuano sio wanaoshiriki hiyo sijui nini. Yaani wasitegemee kitu cha aina chochote. Yanga hii goigoi. Mama nakwambia.
Unapata wapi sababu ya kusema hivyo?
Yanga goigoi ndio Yanga ambayo haina striker.
Ndio Yanga ambayo ina mastreka watano butu na wamesajili streka mwingine Butu.
Mastreka Yanga ni butu?
Mzinze sio mtu. Baleke sio mtu. Msonda sio mtu. Umenielewa? Na huyu bwana nani huyu mwingine?
DESAMOO bwana, mimi nataka ulichambue goli la Gibril Sillah.
Kwanza yule anaitwa Mfalme Gibril Sillah. Gibril Sillah au unaweza kumuita antibiotic Gibril Sillah. Vyovyote unavyoweza kumtaja unamtaja tu. Ni moja ya magoli bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu.
Yeah. Goli la juzi.
Goli bora sana. Ubora wake unakuja kwa sababu mbili.
Ya kwanza.
Kwanza, ndio goli ambalo limepoteza clean sheet ya Yanga. Pili, ndio goli ambalo limesababisha Yanga waache pointi 3. Umenielewa? Lakini jinsi Gibril Sillah alivyokuwa anapiga ule mpira kwenda kwa Diarra, kile ambacho Diarra alikuwa anakiona, alikuwa anamuona Simba namna
Alikuwa anamuona?
Simba namna Yule bwana, kama umeangalia game vizuri,
Mbona mashabiki walikuwa waoni?
Wao hawaoni.
Na sisi tulikuwa hatuoni.
Sasa si mimi na D2. Mimi na D2. Ngoja nichambue kidogo ili uweze kuelewa. Mechi ile ya tarehe 19 ambayo Simba tulicheza na Yanga, wakatufunga goli la kutoka lile. Unalijua lile goli la kutoka lile? Lile goli la kutoka. Sasa jana Yanga wana tabia moja hivi, huwa wanaekaga nyavu golini, nyavu wanaweka nyingine.
Nyavu wanawekaje?
Wanaziweka nyavu ambao nyie mkiangaliaga mpira muoni, lakini wanaweka nyavu Yanga. Yanga anaweka nyavu.
Do.
Yaani pale golini kuna kuwa na magoli mengine. Hii mechi ya Yanga na Azam hawajaloga. Nilikwambia Yanga hii bila marefa, bila majini, bila bahasha, haki bini haki, hawezi kupata matokeo. Mpaka sasa hivi wangekuwa na pointi 4. Mpaka leo hii Yanga angekuwa na pointi 4. Na yule bwana Arajiga yule, Mungu amweke. Arajiga. Mungu amweke Arajiga. Haki bini haki. Yanga wangekuwa na pointi 4. Sasa tabia yao ya kuweka nyavu ndio pale tulipokaa na Azam tukawaambia, sikilizeni nyie, acheni kuwa wajinga. Mjinga kwenye kwenda sio kwenye kurudi. Umeelewa? Magoli ambayo Yanga wamekosa ndio ile nyavu liko.
Kwa hiyo Azam wakapiga mapigo yale.
Sisi wenyewe si wametuwekea ile Ateba, kuna mali alipewa ile, nakumbuka ile. Akataka kumfinya Diarra, nyavu hii hapo ikaja.
Kwa hiyo ile ya kudaka Diarra ile.
Kudaka Diarra ile save aliyofanya ile, sio nyavu ndo zilidaka.
Do.
Nyavu. Yaani goli la Gibril Sillah kwanza anatakiwa weke sanamu pale Chamazi Complex. Ukiingia utambulisho wa Chamazi huo ni Gibril Sillah. Alafu yule bwana Diarra awekwe kwa udogo. Yule awekwe kwa udogo. Alafu ndo mambo mengine yaendelee.
Kwa ule mshuti akata anapigwa.
Anamwona Simba namna hii.
Diarra.
Akatulia kwanza, akachukua chupa ya maji akanywa, akaona mambo yasiyo magumu, nikaacha roho bure hapa. Lakini hata hivyo bodi ya ligi iweke utaratibu ambao sasa hivi wachezaji watakuwa wanasachiwa zaidi wanavyowasachi. Huko
Red card kwanza ile ya backup tu.
Yeah. Chukua baba, chukua tano kaa nazo. Chukua tano kaa nazo.
Red card ni sahihi ile?
Clear red card. Kwa sababu yule bwana yule Koplo, wanamuita Koplo Baka.
Kamanda.
Sasa hiyo ndio shida ya kwamba wewe kuwa askari huku unacheza mpira. Yule bwana matukio mengi ya kivita yalikuwa yanamjia kichwani. Matukio ya kivita alizopewa kupigana, majukumu yake ya kazi. Wakati yuko pale uwanjani akasahau kama mechi imeanza. Umenielewa? Anakuja kutahamaki yule nani anaitwa nani? Subi nani yule?
Saaduni.
Saaduni. Anakuja kutahamaki akamwangalia na vile nywele nywele zake zilivyo akajua tayari mhalifu. Akataka kumwaresti ndo akamng'ang'ania mabega. Ule ni ukamataji wa kiaskari sio kimpira. Ule ni ukamataji wa kiaskari. Yaani wakati wanakimbizana na moja makosa magumu, askari akikukimbiza anatumia njia yoyote kukudhibiti, kukuaresti. Kwa hiyo akamuaresti yule. Amemfikisha chini ndo anajua toba ni dabi ya Azam na Yanga tayari. Ndio maana alivyopewa ile red card alifanya hivi. Jamani mnunuie lazi, nilijua niko kwenye mafunzo.
Sio hiyo alipata kadi ya timu ile.
Alafu pale sisemi mambo mengi. Yanga watapoteza mechi hapa. Mtaniita tena.
Ngapi?
Yanga watapoteza hapa kwenye ligi za kutosha, na hiyo ndo michuano sijui wanaoshiriki hiyo sijui nini, yaani wasitegemee kitu cha aina chochote. Yanga hii goigoi, mama na
Unapata wapi sababu ya kusema hiyo?
Yanga goigoi ndio Yanga ambayo haina striker, ndio Yanga ambayo ina mastrika watano butu na wamesajili striker mwingine.
Mastrika wa Yanga ni butu?
Butu. Mzize sio mtu. Baleke sio mtu. Msonda sio mtu. Umenielewa? Na huyu bwana nani huyu mwingine mzee wa Wa kutetemeka kichwa kinamuuma.
Dube.
Hamna mtu pale baba. Hamna mtu.
Bwana King Desamoo. Bwana ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, bingwa uzito wa juu, akisema bwana wiki hii yupo katika kilele cha furaha yake na ataweka mabango nchi nzima ya mechi ya Young Africans dhidi ya Azam ambayo Young Africans amepoteza kwa bao 1-0. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, moja mataifa chumvi ya mawe najikung'uta upupu. Aga.